Niko hapa hapa mtaani ni Villa Park. Nilikuwa nimekaa ila nimesimama kutokana na watu wanazidi kuongezeka. Hii maskani bwana sio poa, na tunasema kwamba hii maskani chanzo cha kuita Villa Park ni Mbwana Ali Samatta. E bwana, Mbwana Ali Samatta, big up sana. Watanzania wanakuelewa, yani wanakuelewa sana unavyofanya mambo yako katika nyavu kule. Niko na ma best friend upande wa kushoto na upande wa kulia, labda tuwasikilize na wao mawili matatu, wanalipi la kuongea kutokana na ili ambalo tumekuja hapa maskani ya Villa Park. Bwana, mambo vipi?
Freshi, niambie.
Safi kama kawaida.
Kwa jina mimi naitwa Asmani Ali.
Kwa jina unaitwa Othman Ali, jina la kutafutia ugali hivi.
Ndo majina yetu ya Kitanzania.
E bwana, majina ya Kitanzania ni Othman Ali, jina la kutafutia ugali hilo hilo, lakini wazee wanasema Kashasha. Tuambie mbona Kashasha? Unasemaje ni goli la Morrison? Huko mimi sipo huko. Tuje bwana Kashasha. Unasemaje kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara?
Ligi kuu ya Tanzania bara, sisi kama Tanzania kweli mpira tunaupenda, ila tumekuwa katika kipindi kigumu sana kwa sababu tulikuwa tumezoea kujishughulisha na masuala ya michezo kwa muda takriban kama miezi miwili tumekuwa tupo nje ya michezo. Kwa hiyo ni swala ambalo limetunyong'onyesha sana, ila kwa kuwa kwa jinsi tunavyoona hali hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano imeliangalia vizuri swala hili la COVID-19 coronavirus, kwamba kidogo hali sasa hivi imetulia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunaomba sana dua ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kulingana na janga hili. Kwa hiyo sisi kama wana sports tunapenda ligi kuu ya Tanzania bara iweze kurejea ili tuweze kujishughulisha na masuala yetu ya michezo ambayo kama tangu awali tulipokuwa tunakutana katika maeneo yetu katika maskani ya Villa Park. Villa Park Wakwere Furniture ni moja ya maskani kubwa sana ndani ya Mwananyamala Kisiwani.
E bwana we, hii ni bahati ambayo haijawahi kutokea ndani ya Mwananyamala Kisiwani, wilaya ya Kinondoni. Kuna maskani ambayo inaitwa Villa Park. Watanzania wamekuelewa kiundani zaidi. Labda tukuulize swali, ni mpenzi wa timu gani na katika timu yako mchezaji gani ambaye unamkubali?
Mimi bwana ni mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Jangwani. Kama
Na yupi ambaye unamkubali zaidi?
mimi bwana katika timu yangu ya Yanga namkubali sana Juma Abdul Mnyamani, mzee wa kumwaga maji.
Bwana we, yani ukiwa una bafu yako unataka kumwagiwa maji, kutana na Juma Abduli. Ukiwa unataka kupiga deki, kutana na Juma, au sio? Si ndio hivyo?
Yes.
Anayemwaga mwaga maji ovyo, au sio?
Juma Abdul mzee wa kupiga cross.
E bwana, cross goli.
Yeah, cross goli.
Juma Abduli huyu kitasa bwana, big up sana. Ila kupitia Sultani Mitimingi TV, e bwana, Juma Abduli mchezaji wa Yanga Africa, tutakutafuta live na ikiwezekana basi tutakuleta Villa Park 20 ukutane na mashabiki ambao wanakukubali, pia na Morrison mzee wa mambo yetu yale, mzee wa kutembea juu mpira, na hizi watu wanakuelewa. E bwana, upande wa kulia hapa niko na Besti, atatuambia yeye ni nani na yupo sehemu gani, anaishi wapi, mambo kadhaa wa kadhaa, ili tupate kufunga kipindi.
Okay, kwa jina naitwa Emera. Mimi ni mwanamuziki ambaye naishi huku huku Mwananyamala Kisiwani, na hapa Villa Park 20 ndiyo maskani yangu ambayo anytime utanikuta kama siendi kazini. Nipo hapa. Na maskani yetu nzuri, nzuri kama unavyotuona yani hapa. Hakuna mtu ambaye kakaa kaa tu yani ile kiboya boya nini yani kama maskani nyingine vijana ile kila muda wanaongea mambo ambayo hayana mantiki yoyote katika maisha. Ila mimi napenda kusema kwamba tunashukuru sana Sultani Mitimingi TV kwa kuja kutembelea.
Bwana, nashukuru sana na hilo ameliona.
Kwa sababu mpaka mmefika kwetu kuna kitu ambacho labda nyinyi mmekiona kutoka kwetu na ndio maana mkafika hapa. Kwa hiyo sisi tunasikia tu bwana Sultani Mitimingi tunamsikia, kama mimi katika harakati zangu za muziki namsikia kweli, ila sijabahatika kuonana naye live, na naamini kabisa hata vijana wa hapa wengi bado hawajaona naye live. Kwa hiyo sisi tunapenda sana siku moja aje kututembelea bwana Sultani Mitimingi, atuone vijana hapa tuna shughuli gani, tunafanya nini, kwa sababu Villa Park 20 ni sehemu ambayo kila mtu anayekaa hapa ana mipango yake ya kazi. Villa Park 20 imezaliwa na Wakwere Furniture.
Hapa kuna mafenicha yote, ukija mtu utayapata, yani yote unayoyataka wewe ya ndani, yani maudambu udambu yote. Hapa kuna wanamuziki, hapa kuna madereva, yani hapa mpaka mashushaini. Si unaona bango la shushaini hapa?
Kama ninavyoona
Wewe kijana kiatu chako kina vumbi, utapata hapa mtu wa kusafisha. Kuna watu hapa ma MC wapo. Yaani wewe ukitaka hadi ile watu wa kulinda wanapatikana hapa. Kwa hiyo sisi tunaomba bwana mkurugenzi Sultani Mitimingi, hebu siku tutimbie hapa afu uone vibe la hapa linakuwaje.
Bwana we mkurugenzi wa Sultani Mitimingi TV. Bwana, nikiwa kama mfanyakazi wa Sultani Mitimingi TV, bwana, ili swala ni la kwako bwana Sultani, bosi mkurugenzi. Villa Park 20 wanakusikia tu, wengine wanakuangalia katika mtandao, lakini kiu yao kubwa wanataka wakuone live. Kwa hiyo hilo ni la kwako bwana mkurugenzi. Andaa siku tuwapange vijana Villa Park 20 ili upate kuja kuwaona. Bwana, tukija katika ligi kuu soka Tanzania bara, labda niingie kidogo, ni mpenzi wa timu gani na ni mchezaji gani ambaye unamkubali? Wote unawakubali, lakini kuna ile more than kuliko yani.
Mimi nataka kusema kuna mnyama gani labda anaitisha polini?
Mimi niseme chui.
Nani?
Chui.
Hapana, sio chui. Mnyama anaitisha polini ni simba. Kwa hiyo mimi bwana, yani hauwezi kuniambia chochote juu ya Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa Kariakoo, nimezaliwa Kariakoo, nimekulia Kariakoo. Kwa hiyo siwezi kuipenda timu nyingine ambayo sijui vyula nini. Mimi nampenda mnyama, akitokea unakimbia. Chura akitokea wewe unampiga teke tu.
Bwana, huu ni ugomvi. Ila ugomvi sitaki niuingilie katika kipindi chetu hicho, kwa sababu tuna kipindi cha Medali Sport. Tunakuja kukutana na wazee wa mambo ya ndinga, huyu kaenda huku, huyu kauzwa huku, huyu kafanya hivi. Ila leo tupo katika kipindi chetu hiki hapa. Ni mpenzi wa Simba Sport Club, labda mchezaji gani ambaye unamkubali kuliko wote? Wote unawakubali, lakini kuna ile
Okay. Unajua bwana, wachezaji wengi ambao nawakubali, lakini mmoja ambaye ninayemkubali mimi napenda sana udambu udambu kwenye mpira. Namuelewa sana Clatous Chama, mzee wa udambu udambu. Namuelewa sana mwanangu Mwamba wa Lusaka.
bwana we Tota Clatous Tota Chama, mzee wa mambo yetu yale, mpaka ukafanya vitu fulani hivi kwenye mechi ya dabi pale kuna vitu ulivifanya mpaka wachezaji wengine wakaenda chini. Bwana, wanakuelewa sana Chama. Pia ni mchezaji wa pili kupata fursa kwa Villa Park 20. Bwana Chama, tutafanya utaratibu kama inavyoonekana kwamba utaratibu ambao tunataka tufanye, tutaongea na mkurugenzi wa Sultani Mitimingi TV kuongea na Chama, ikiwezekana kuja au kuja hapa au ikiwezekana kumfuata yeye kama yeye, ili Villa Park ipate kukutambua. Bwana, labda niseme kwamba tumeongea mingi na vijana na wana changamoto nyingi ambazo wameziongea, so kama wale vijana wengine ambao wanatengeneza maskani alafu pirika kidogo inakuwaga issue, lakini hapo unavyoona maskani, mtu akiwa ajenda katika kibarua chake anakuja hapa anajenga, mambo yanaenda sawa, na wale ambao wamewahi kibarua asubuhi wanakuja hapa, mambo yanakuwa ni sawia. Bwana, mtangazaji wako kutoka Sultani Mitimingi TV. Bwana Salulam, naomba uage watazamaji wa Sultani Mitimingi TV.
Bwana, mimi neno la mwisho kwa niaba ya Villa Park 20 nataka kuongea kwamba siku zote busara haifundishwi wala hekima haifundishwi, bali ukitaka kujua watu wanaishi kibusara na hekima, hebu njoo Villa Park 20. Tunawashukuru sana Sultani Mitimingi TV kwa kuja kutembelea, na Mungu awazidi kuwazidishia.
Bwana, busara haiuzwi, busara hainunuliwi. Wewe mwenyewe tu ukiwa na busara unaweza kuthaminika, na hiyo ndio kauli mbiu ya Villa Park 20 Wakwere Furniture. Labda tuende tukaangalie bango ambalo limeandikwa Villa Park na watazamaji, ili mimi itabidi nilibebe Villa Park ambao tutaenda kuiangalia. Naiona pembeni ni bango dogo dogo, lakini nitaongea na mkurugenzi wa Sultani Mitimingi TV awapatie bango la kutosha ambalo litaweza kuonyesha nembo hii kwa uhakika. Asanteni sana. Bwana, tuko Villa Park 20. Hii ndio Villa Park 20 na wote hawa ni wa hii maskani. Kwa hiyo utaona shamra shamra ambazo zinajitokeza hapa, na mbele yangu hapa kuna jiko, hatujajua hapa Villa Park mna mambo ya kuku kuku yanapatikana au nyama au mambo mengine. Panapatikana nini hapa Villa Park hapa? Villa Park hapa kitu gani ambacho kinapatikana?
Hapa baba, hapa kukiitwa Villa Park hapa kila kitu. Yaani hapa minyama kama sasa hivi unavyotuona. Kwanza jana tumekula mtundo mbuzi mzima ule.
Tumemtafuna katika jiko hilo hilo katika michomo michomo. Alafu leo hii sisi tunamalizia hii Idi pili, tunamalizia kwa ajili ya mguu wa ng'ombe ule, ndio tunamalizia malizia hivi unavyotuona hapa. Tumestai pale, tumegonga vyombo, juisi juisi ile tumetulia, kwa hiyo tunasubiria baadaye kidogo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie tu tugonge. Kwa hiyo Villa Park hapa kila kitu.
Na hili ndo bango lenu la Villa Park 20.
Villa Park.
Basi Sultani Mitimingi TV wanataka kuona shamra shamra za hapa na pale kuhusiana na bango na mambo zima ya nyama choma hapa ili tufunge kipindi kwa leo. E bwana, mike nawachia, fanyeni wa kwenu angalau dakika 2 3, kelele kelele, shamra shamra kuonesha mambo.
Katika moja na pili.
Ola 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 ola. Villa Park hiyo.
Wewe ujupi?
Hapa ndio kila kitu.
Yaani hapa hatari.
Popo.
Yaani hapa amsha popo.
Oya bwana Mjuba. Ningependa. Halo.
Oya. Oya. Nisikize. Nisikize. Hii hapa inaitwa Villa Park. Hii inaitwa Villa Park. Villa Park bwana ni hatari. Weka nyama hapo, weka nyama. Weka nyama, weka nyama. Umeona? Oya tulia, alete sabufa, alete sabufa. Bwana, yani hapa kama kawaida. Yaani mnavyoona hapa, yani hapa ni hatari. Yaani hapa nyama ndo kama hivi unavyoona. Yani hapa ni kula nyama tu. Hapa ni kula nyama. Unavyoona raia kama kawaida wanavyofurahia nini? Yani hii ndio Villa Park, Villa Park 20. Yaani kama hapa unavyoongea na mtakuja. Yani hapa mtakuja, au sio? Yani hapa mtakuja. Mtakuja kwa kila kitu. Au sio? Mtakuja kwa nyama, mtakuja kwa kushona viatu, mtakuja kwa kweli furniture, yani kivyovyote vile pale mtakuja.
Bwana, mkongwe wa maskani, mkongwe wa Villa Park, mkongwe anataka kuongea. Mkongwe, wewe unazungumzaje siku kama ya leo?
Unaona shangwe kwa watoto kama hivyo nakula kula tunafurahi sana.
Unaona manyama.
Unaona bwana, Kula manyama ya kumwaga tu sana.
Nakubali.